Karibu tena mtazamaji. Leo tunaenda pia kujadili maswali na majibu ya Bembea ya Maisha. Na kwa hivyo ni vizuri ukachukue kalamu na kitabu na ukaketi mahali ambapo ni patulivu ili tunapopitia kwa pamoja maswali na majibu haya ukaweze kuelewa kwa kina. Awali tulikuwa tumepitia swali la 7 na 8. Hii ndio video yetu ya mwisho kwenye channel hii yenye tulitengeneza ya mwisho kwenye channel. Na leo tunaenda katika swali la 9 na 10. Nataka nikupee maswali mengi ili kwamba iwapo utapitia yote kwa utaratibu na kwa makini, kuna mtihani wowote wa fasihi ambao utakuja katika tamthilia ya Bembea itakayokusumbua, kwa maana utakuwa na kila resources zenye unaweza kujibu katika huo mtihani. Kwa hivyo leo tunaenda ku deal na swali la 9, na swali la 9 linasema hivi: Ni leo, huo ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe unaiona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea. Kabla kielee kimepigwa shoka, kimeonja msumeno aina aina, kimetambaliwa na randa, kimestahimili makali ya patasi na kupapaswa na mikwaruzo ya msasa. A. Weka maneno haya katika muktadha wake. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia Kiwa, wako nyumbani kwa Dina. Wanazungumza kuhusu maisha ya Yona ambaye amepitia mabadiliko mengi. Ba, tambua umuhimu wa aina za taswira kama zinavyojitokeza katika kifungu hiki. Taswira ya oni. Wewe unaiona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea. Taswira hii inarejelea maisha ya sasa ya Yona. Pili, taswira mguso. Kimetambaliwa na randa, kinaonyesha jinsi dhiki mbalimbali zimewakomaza na kuwaimarisha. Tatu, taswira muonjo. Kimeonja misumeno aina aina, kuonyesha kupitia matatizo mbalimbali. Nne, taswira hisi. Kimestahimili makali, kuonyesha kuvumilia au kustahimili. Tano, taswira mwendo. Rangi ya mwisho wa kinachoelea kabla kielee, kuonyesha mabadiliko ya maisha ya Yona ambayo sasa yamestawi. Swali la cha, bainisha aina mbili za usambamba katika dondoo hili. Usambamba wa kidhamira, kimepigwa na shoka, kimeonja misumeno aina aina. Anfora, neno rangi limerudiwa rudiwa. Neno rangi limerudiwa rudiwa. Tatu ni usambamba wa kimuundo. Wewe unaiona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea. Swali da, onyesha jinsi mzungumzaji wa maneno haya anaendeleza ploti. Moja, anatufafanulia jinsi kukawia kupata watoto kuliwasababishia Sara na Yona kuitwa gumba. Pili, anatujuza jinsi kupata watoto wa kike pekee kulifanya jamii kumsema Yona kukosa mrithi. Tatu, tunajua jinsi alivyo na busara japo hajasoma. Nne, anatujuza jinsi Yona alivyomdhulumu Sara kwa kumpiga kiwango cha kumfanya apoteze fahamu. Tano, kupitia kwake tunapata kujua kisababishi cha Kiwa kula chakula kidogo kutokana na ukame. Sita, Sara anaposhindwa Kumpikia mume wake ndiye anayeenda kumsaidia. Saba, anatujuza jinsi ambavyo Neema aliwajibikia ugonjwa wa Sara kwa kumpeleka kwa wataalamu. Nane, anatujuza jinsi ambavyo Sara alistahimili mateso ya mumewe Yona na sasa jamii imesimama. Tisa, anamwelimisha Kiwa kuhusu elimu na kwamba elimu haitoki kwenye vitabu tu. Nambari ya 10. Nambari ya 10, kabla tujaenda kwa nambari ya 10, tafadhali na kuomba ubonyeze the like button kama hujabonyeza, na pia usubscribe kwenye hii channel, maana unaenda kupata maswali mengi mazuri ya kukusaidia kupita mtihani. Nambari ya 10. Bila shaka unajua binadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Ukipata hiki hatamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Tarudia, bila shaka unajua binadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki hutamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Eleza muktadha wa dondoo hili. Moja ni haya ni maneno ya Dina. Pili, anamwambia Kiwa. Tatu, wakiwa nyumbani kwa Dina. Nne, Dina anarejelea Yona hakutosheka hata baada ya kupata watoto watatu. Ba. Kwa mifano 10 onyesha jinsi binadamu walivyo kiumbe wa ajabu akishapata hiki. Yona anatamani kupata mtoto wa kiume hata baada ya kupata watoto wa kike watatu, Neema, Asna na Salome. Pili, wanakijiji wanamsimanga Sara kwa kukosa kupata watoto na baada ya kupata watoto wa kike bado wanamsema kwa kukosa kupata mtoto wa kiume. Tatu, Neema ana kazi, anapata mshahara lakini bado analalamika kuwa mshahara ni mdogo. Nne, Salome anafuzu na digrii lakini bado anaendeleza masomo yake zaidi. Tano, Lemi anajikaza kuongeza alama masomoni lakini babake Bunju haridhiki, anahitaji nambari nzuri. Sita, Bunju anasaidia familia ya Yona lakini Asna anaona msaada huo hautoshi. Nambari ya 7, Neema ananunuliwa gari na Bunju na kuachiwa mshahara wake wote lakini bado anahitaji msaada wa Bunju. Nane, Sara anafika mjini na kuhusu joto kali, baadaye anatoa kauli kuwa ukame ukija watu hulalamika, kukinyesha watu hao bado hulalamika. Tisa, madereva mjini wanalipisha nauli na waonapo mvua wanaongeza nauli ovyo ovyo. Nitarudia ya mwisho. Madereva mjini wanalipisha nauli na waonapo mvua wanaongeza nauli ovyo ovyo. Cha. Tambua vigezo 6 vinavyoweza kutumika kutambua sifa za Yona. Moja, uraibu wa vitu na hali fulani. Ni mlevi, anatumia muda wake mwingi katika ulevi. Pili, vitendo vyake ni katili, anampiga mkewe Sara kwa tuhuma ya kutomzalia mtoto. Tatu, jinsi anavyosemwa na watu wengine. Mwenye msimamo thabiti. Luka anasema jinsi alivyoshinikiza aoe tena ili apate mtoto wa kiume ila alikataa. Nne, maneno yake mwenyewe.
Mwajibikaji. Anasema jinsi alivyorauka shuleni na hata kuvibeba vitabu kuvisahihisha nyumbani. Tano, imani yake au falsafa yake ni mtamaduni. Anataka mtoto wa kiume ili kumrithi. Sita, kiwango chake cha elimu ni msomi. Amesoma hadi akafuzu kuwa mwalimu. Saba, uhusiano wake na wahusika wengine ni mbaraza, anakunywa pombe na wahusika wengine kama vile Beni na Luka wakipiga gumzo. Ni mpiaro, anamtusi mkewe Sara na kumdhalilisha kwa kutomzalia mtoto wa kiume. Asante, hapo ndipo tumefika nambari ya cha sehemu ya 10, nambari ya 10, na kwa hivyo tutakomea pale, lakini swali letu lijalo ni nambari 11 ambapo inasema wakati mwingine maisha haya kufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka kuwa safari bado ni ndefu na hutaki kufika ukiwa umechelewa. Swali hili tutalijadili katika video ijayo. Asante sana kutazama mpaka hapa, natumai umepata manufaa, na kama umepata manufaa, ningependa kukuomba usubscribe na ubonyeze like button ili video hii iwafikie wengine wengi ambao wangependa kupata content kama hii. Asante sana, tukutane katika video nyingine.